Katibu Mtendaji Baraza la Mitihani Tanzania NECTA Dr. Saidi Mohamed ametangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 CSEE na maarifa yaani QT. Dr. Saidi Mohamed amesema kuwa ufaulu kwa upande wa masomo ya sayansi umepanda ukilinganisha na mwaka 2022 kwenye masomo hayo, huku somo la chemistry likiongoza kwenye ufaulu huo.
Kwa masomo ya sayansi, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu kwa masomo yote ya sayansi umepanda ikilinganishwa na mwaka 2022. Somo la chemistry ndiyo somo lililofanya vizuri zaidi katika sayansi kwa kufikia asilimia 96.14. Aidha, ufaulu wa somo la physics ni asilimia 71.86. Takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watahiniwa waliofanya vizuri kwa masomo yote mawili ya chemistry na physics imeongezeka katika gredi A, B, C na D. Kwa upande wa somo la biology, ufaulu wake ni asilimia 70.09. Kwa kuwa somo hili la biology linafanywa na wanafunzi wote wa kidato cha nne, limekuwa na idadi kubwa zaidi ya watahiniwa waliopata gredi A mpaka C, ambayo idadi yao imefikia 186,579, wakifuatiwa na somo la chemistry lenye idadi ya 126,099. Ufaulu kwa masomo mengine ya sayansi yenye watahiniwa wachache yanayohusisha engineering science, agriculture, information and computer studies, additional mathematics na food and human nutrition nayo. Kwa masomo ya lugha, takwimu zinaonyesha kuwa kwa masomo ya lugha ya lazima yenye watahiniwa wengi, ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 96.8. Somo hili la Kiswahili ndiyo somo lililoongoza kwa kuwa na gredi A nyingi zaidi 22,427 kuliko masomo yote, ikiwa ni pamoja na kuongoza kwa kuwa na watahiniwa wengi zaidi waliopata gredi A mpaka C 392,550. Kwa somo la English Language ufaulu wake ni asilimia 69.09. Ufaulu katika somo hili la English Language umeendelea kuimarika ikilinganishwa na mwaka 2022. Somo la English Language limepata madaraja ya A mpaka C kwa watahiniwa 145,084 na ufaulu wa masomo mengine ya lugha yenye watahiniwa wachache yanayohusisha masomo kama French Language, Arabic Language na Chinese Language nayo yameendelea kuimarika. Kwa masomo ya sayansi ya jamii yanayojumuisha masomo ya civics, history na geography, ufaulu kwa masomo haya hauna tofauti kubwa na matokeo ya mwaka 2022, kwani uko juu ya wastani, ambapo history imepata asilimia 63.2 ikipanda kidogo, geography asilimia 64.32 na civics asilimia 67.83. Kwa masomo yote matatu idadi ya grade A na grade B zimeongezeka ikilinganishwa na mwaka.
Pia Saidi Mohamed amesema kuwa ufaulu wa somo la hisabati umeendelea kuwa chini ya wastani kwa mwaka 2023 kama ilivyokuwa kwa mwaka 2022 licha ya somo hilo kuongezeka kwa ufaulu kwa mwaka 2023.
Ufaulu kwa somo la Basic Mathematics umeendelea kuwa chini ya wastani kwa mwaka 2023 kama ilivyokuwa mwaka 2022. Hata hivyo, ufaulu wake umeendelea kuimarika mwaka huu na kufikia asilimia 25.42 kutoka asilimia 20.08 ya mwaka 2022. Kati ya masomo yote yaliyotahiniwa mwaka 2023, somo la Basic Mathematics ndiyo somo lililoonyesha kuimarika zaidi, kwani ufaulu wake umepanda kwa asilimia 5.4, ikiwa ni ongezeko kubwa zaidi ikilinganishwa na masomo yote yaliyotahiniwa. Kwa kuwa somo hili ni la lazima linalosomwa na wanafunzi wote, utaona kuwa pamoja na ufaulu wake kuwa chini ya wastani, idadi ya waliopata grade A katika somo la Basic Mathematics ni kubwa zaidi kuliko masomo ya Civics, Geography na English Language.
Sambamba na hilo, Baraza la Mitihani Tanzania limezuia matokeo ya baadhi ya watahiniwa ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani, huku wakipewa nafasi ya kufanya masomo hayo kwa mwaka huu 2024.
Baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 376 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 2023 kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa mwaka huu 2024 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kipengele kidogo Cha kwanza cha kanuni za mitihani.
Pia baraza limefuta matokeo ya wanafunzi waliofanya udanganyifu na wanafunzi walioandika matusi kwenye karatasi zao za majibu.
Baraza la Mitihani limefuta matokeo yote ya wanafunzi 102 waliofanya udanganyifu na wanafunzi watano walioandika matusi kwenye karatasi zao za majibu kwa mujibu wa kifungu cha 5 kipengele cha pili kidogo I na J cha sheria za Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kipengele cha pili kidogo B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016.
Aidha, Baraza la Mitihani Tanzania limetoa pongezi za dhati kwa kamati za uendeshaji wa mtihani kote nchini na wanafunzi wote waliofanya mtihani kwa utaratibu na kufuata sheria zilizowekwa.
Baraza la Mitihani linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za uendeshaji mitihani zote nchini, kwa wakuu wa shule, watumishi wa Baraza la Mitihani, wasimamizi na wasahishaji kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Baraza linawapongeza wanafunzi wote waliofanya mtihani huu wa kidato cha nne kwa kuwa na utulivu na kwa kuzingatia taratibu za mitihani zilizowekwa. Sasa naomba niongelee kuhusu matokeo ya mtihani huu kitaifa. Takwimu za matokeo: wavulana ni 108,368 sawa na asilimia 55 na wasichana ni 89,058 sawa na asilimia 45. Hivyo wasichana wamefaulu wengi zaidi, lakini wavulana wamefaulu vizuri zaidi. Kuhusu ufaulu kishule, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya shule zote 5343 zenye matokeo, shule 5334 sawa na asilimia 99.83 zimepata wastani wa daraja la A mpaka D, ikimaanisha kuwa kuna shule 9 tu zilizopata wastani wa daraja la F. Kwa mwaka 2023 kumekuwa na ongezeko la shule zilizopata wastani wa daraja la A mpaka D pamoja na ongezeko la shule zilizopata wastani wa daraja la A mpaka C ikilinganishwa na mwaka 2022.
Takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa wavulana ni 108,368 sawa na asilimia 55 na wasichana ni 89,058 sawa na asilimia 45. Taarifa hii imeandaliwa na kusimuliwa nami Abasi Shehe.